Swala madeni, na mimi najua kwamba taasisi yetu TEMESA inadai taasisi nyingi za serikali. Leo umekuja na milioni, mnadai shilingi ngapi? Milioni 25. Bilioni 20. Bilioni 25. Mimi nilikuja na bilioni 17, kumbe zimeongezeka. Sasa katibu mkuu, nataka nijue hao wote wanaodaiwa hao kuwa ni wakina nani, na nawapa miezi miwili, Juni na Julai. Julai 30 fedha yetu ya TEMESA lazima irudi TEMESA. Wadaiwa wote lazima walipe fedha ije TEMESA. Tukishapata bilioni 25 TEMESA hii, tukapeleka angalau bilioni moja moja kila mkoa, watanunua mitambo, watanunua vipuri na magari yatatengenezwa kwa haraka. Na kwa kuwa hawa wote wanakwenda kwenye kukamilisha bajeti zao na kumaliza mafungu yao mwezi Juni, wajipange kulipa. Mimi naongezea mwezi mmoja wa matazamio mpaka 30 Julai, wao wameshalipa. Na uwaandikie barua, kila barua nakala kwa waziri mkuu kutekeleza maagizo, alafu tuone kama watalipa. Lazima walipe fedha yetu. Taasisi haiwezi kwenda kama mtu analeta magari alafu atengeneze. Taasisi haiwezi kwenda. Kwa hiyo hilo ni agizo katibu mkuu kupata orodha ya wadeni wote. Unapoandika barua ya kila anayedaiwa, mwisho utakuja kuweka ile short list yao, niletee ofisini, najua jinsi ya kuwafuatilia. Sasa hawa watatu hawa ambao wanahusika sana kwenye hili, ambao ni mkurugenzi wa huduma za saidizi Hans Limo, huyu Jonas Bakuza meneja wa uhasibu na fedha, yule Lesian Kaitira Mgeja, kwa sababu ndio keshia aliyehusika kwenye hizi milioni 700, ambaye aliandika barua ya kuacha kazi na akalipa kabisa gharama za kuacha kazi 580,000, 548,000 kama fidia ya kuacha kazi, arudishwe hapo. Lazima ajibu hili akiwa ameacha kazi, lakini akachukuliwe kama mtuhumiwa aje kujibu huu wizi, na atatuambia kwa nini aliamua kuacha kazi tarehe 1, tarehe 6 mwezi wa 4. Aliacha hiyo kwa sababu alijua hili jambo litakuja, litaibuka tu, kwa sababu tulishaahidi kuja Februari. Kwa hiyo hawa watatu, kwa kuwa tunaleta mkaguzi, hawezi kuwa ofisini kwa hofu kwamba anaweza kubadilisha badilisha karatasi juu chini chini juu. Waache hivyo hivyo, wakae pembeni, au wakishamaliza watatuambia msafi atarudi kazini, chafu atabaki huko huko, na katibu mkuu atachukua hatua. Sio chief engineer ndio wewe Japhet Masele ambaye umeshindwa kusimamia haya yote, anatokea na wewe kwako. Sasa wewe nakuonya, sababu shida yako ni usimamizi. Tulikuingiza hapa mwaka 2017 pale Ukerewe, 18 pale Ukerewe, una mwaka mmoja. Nimesikia mipango yako ya maendeleo, lakini bado si mzuri sana kwenye usimamizi. Unapenda kuacha watu wanaofanya maovu wakiwemo na hawa. Hizi kesi zote ulikuwa unajua, milioni 21 ulikuwa unazijua, milioni 270 ulikuwa unazijua, lakini ulikuwa una deal down, hujachukua, lakini wenzako waliochukua wewe unawalinda. Hata kwenye 870 yule ulikuwa umpeleke kwenye timu, yule aingie kwenye timu, yule hawezi kuwa msafi kwenye ile timu. Ndio kwa sababu nimwambia warudi, hata wao nina mashaka nao. Kwenda kuonya, usirudie tena. Ukiona tatizo chukua hatua. Shida yako ni usimamizi, na ukaguzi huu unaokuja ukikutamka, basi nao utaingia kwenye pool. Kwa hiyo milioni 700 zetu ambazo zitakuwa ziende TRA kama withholding tax, hizi zilibadilishwa kuwa cash na TRA hazijaenda, na kazi imefanywa kwa ushirikiano na afisa asiyekuwa mwaminifu wa benki ya CRDB. Tutamfuatilia, tutampata Kwanza atatuchafulia benki yetu ya CRDB, atachafua image ya benki ya CRDB.